Leo nawaletea mambo 10 ya kuyaangalia unapokuwa ndani ya ndoa. Namba 1, kuoa au kuolewa isiwe sababu ya kufanya ubweteke. Usiwe mtu wa kukaa nyumbani kumsubiria mwenzako akuletee. Jishughulishe na wewe ili usimkatishe tamaa kwa kukaa tu nyumbani. Kuna siku atarudi amekosa. Itapendeza akute na wewe umepata chochote kitu. Namba 2, tambua wewe ni wa thamani. Kuna mtu yupo kwenye ndoa unakuta amekaa tu akisubiria mwenzake atoke kutafuta ndipo aendeshe maisha, wakati yeye hana tatizo lolote la kiafya la kumfanya akae tu bure nyumbani. Jitambue kwanza wewe ni nani kwenye ndoa yako. Namba 3, inakupasa utambue kuna kesho. Yeye anaweza asiwepo. Je, ukimfanya tegemezi kwa leo utakuwa mgeni wa nani? Jamani, tusiangaliane tu. Kutafuta ni kugumu. Ukimtegemea mtu mmoja tu, kesho unaweza ukashindwa hata kununua sabuni. Namba 4, kuna vitu vingi vya kufanya ili maisha yako yaweze kusonga mbele. Unaweza ukafanya biashara, kilimo au hata ufugaji na kadhalika. Fungua kichwa chako, mambo ya kufanya yapo mengi. Namba 5, unatakiwa umwangalie sana huyo mwenza wako, nikimaanisha mkeo au mumeo. Je, ni wafungu gani? Maana unaweza kuja ujutie kupoteza muda wako kisa uvumilivu usiokuwa na maana kwako, kwa kusema labda kesho ataweza kubadilika. Ukiona hapendi kujituma, anza mapema kuchukua jukumu la kuwa kichwa cha familia. Namba 6, kuishi ndani ya mahusiano kusikufanye uwe mtumwa, wakati kuna njia nyingi za kufanya uishi bila kumtegemea mwenza wako. Changanua ubongo wako. Kuna wengine ndani ya ndoa akitoa kitu lazima iwe kwa maneno na masimango. Huwa anaongea mpaka inaweza ikatokea ugomvi. Ndoa ni kupanga maisha mkiwa wawili pamoja na kusaidiana. Namba 7, unapoitwa mtu mzima inakupasa kujituma kisawasawa, maana mpaka unafikia hatua ya kuoa au kuolewa unakuwa umepitia mengi, ila hayalingani na mambo ya kwenye ndoa. Ndoa inakupasa utulize kichwa. Wengine wanaona kufanya mapenzi sana ndio kujenga heshima ya ndoa. Hapana, japokuwa sijasema hili sio muhimu sana, ni muhimu. Hebu tujiulize, kwa nini mnaoana bila kuchunguzana tabia na mambo mengine? Sasa tuliza akili upate kumjua mwenzio kiundani. Namba 8, kuna watu wanaothubutu kukata tamaa kisa ndoa kuyumba. Usifanye hivyo. Usipende kuchoka mapema. Jichunguze ni wapi unapungua au unapokosea, ili uweze kujipanga upya, maana usipojifunza leo na kesho utakosea tena na mambo yatakuwa yale yale. Namba 9, usipokubali kujishusha, ndoa yako itakuwa si salama sana. Kuna watu hawapendi ushauri wala kujishusha. Akisema kitu amesema. Jaribu kuwa mnyenyekevu na pia msikivu ili uende sawa na mwenzio. Namba 10, mdomo usio na faida ni hasara kwako. Usipende kusimulia watu mambo yako ya ndani. Unakuta mtu anasimulia mapungufu ya mke wake au mume wake ili iweje? Mambo ya ndani yabaki ndani, hata kama mke wako au mumeo ulichaguliwa na wazazi. Jambo la mwisho na ushauri kutoka kwangu, jali sana muda wako. Penda sana kumweka Mungu katika mipango yako. Ijali sana familia yako hata kwa maombi. Usisahau kuombea maskini, wajane, yatima, wagonjwa, na pia usiogope sana. Maisha ni kupambana, utafika tu. Maisha ni sawasawa na vita, hautakiwi kukata tamaa. Leo naomba niishie hapa. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Man Leonard. Asante sana kwa kunisikiliza.